Naam, kumekuwepo na harakati kutoka kwa wanaharakati kutoka maeneo tofauti mwa nchi wakitaka kusukuma hususan kuweza kusukuma kufunguliwa kwa chuo cha Garissa. Mtazamaji, tumeweza kuandaa taarifa ifuatayo katika pilka pilka ya kufunguliwa kwa chuo cha Garissa. Majira ya saa 1 asubuhi lango la chuo cha Garissa limefunguliwa tayari kuwapokea wanafunzi watakaoanza rasmi masomo yao. Lakini haikuwa rahisi kuingia jinsi ilivyo kwenye vyuo vingine, na badala yake imelazimu kila mmoja kupekuliwa kabla ya kuruhusiwa kuingia ndani. Bila kupoteza wakati, wanafunzi waliingia madarasani na kuanza masomo, huku wahadhiri wakiendesha shughuli za masomo.
Yeah, all the lecturers came. In fact, we have all the lecturers came, and those who are teaching the parallel program, they are prepared and they are in class.
We would like to urge the government to lead that campaign to build the confidence in Garissa University. We would like the President, the Cabinet Secretary for Education, to come and address Kenyans from the grounds of Garissa University. That will mean a lot to the people of North.
Baadhi ya wanafunzi tuliosema nao walijawa na furaha, huku wengi wakiomba serikali kuimarisha idara za usalama.
Garissa University College is the most secure university right now. So what I like to urge the government is to continue with the trend, because we don't want to see that this is just a show up for the security that has been beefed. We want this to be a trend so as to protect us. And also to the students who have not yet reported, I'll urge them to come back. It's safe, so please do come back.
Your ID. So when you
Usalama ni wa hali ya juu katika chuo hichi. Mbali na maafisa wanaofanya ukaguzi, kutakuwepo na mashine hii itakavyotumika kuchukua alama za vidole vya kila mmoja atakayeingia humo.
And the system will be able to recognize them as either students. So they don't literally have to use an ID, which many at times is, can be given to any other person. And so this helps to give easy access into the institution by basically, verifying your fingers if you are a member of the community or not.
Tayari kituo cha polisi kimewekwa ndani ya chuo hichi ambapo maafisa watakaohudumu wanatarajiwa kupiga doria usiku na mchana. Bila shaka kila safari huanza na hatua. Kauli ya wahadhiriwa ni kwamba kutohudhuria kwa wanafunzi wote si kikwazo masomo kuendelea katika chuo hichi. Wanaimani kwamba ifikapo mwezi Agosti wanafunzi wote watarejea. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika chuo kikuu cha Garissa.
Naam, ni kauli ambayo tumesikia kwa wengi wanasema ndio mkoko unaalika maua, na kwa wengine wanasema ni mwamko mpya. Sisi hapa katika runinga KTN, mimi na mwenzangu Hamza Yusuf tutaendelea kukupatia taswira kamili ya kaunti hii ya Garissa pamoja na mwamko mpya wa wenyeji wa kaunti hii. Kutoka kwangu, jina langu ni Hussein Mohamed.